Usije nini ndugu yangu, jiona ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema
Mbona unakimbia? Unakimbizwa vile na nini huko?
Kazi yangu mke wangu mimi nishaharibu tayari huko.
usije mjini,
Naona baba vile una kipochi. Sinaga pochi kama hiyo. Tayari vile umeshaiba huko, si ndio?
usije mjini.
Fresh.
Mzee baba wa familia
Eh, sawa sawa kabisa. Ndio.
analea mabinti lakini hakuna amani.
Kuiacha hiyo kazi ama kuachana na mimi.
Kila siku ni usije nini ndugu yangu, jiona ndoto na maumivu.
Eh? Unaita kwa wangu umesikia? Kweli mtandao unashika. Eh, hello.
Eh, nakuaje ndugu yangu? Fresh. Eh, ndugu yako hapa Kapasta.
Eh, sawa sawa kabisa. Ndio. Ndio, ndio. Ehe. Eh. Eh.
Cha kufanya ndugu yangu, unatakiwa kesho asubuhi uje mjini. Eh, kuhusu swala la kufikia utafikia kwangu.
Sawa. Sawa sawa, nimekuelewa vizuri kakaangu. Nashukuru sana bwana ndugu yangu bwana. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Nakushukuru sana, asante bwana. Ah. Ehe. Mke wangu umesikia simu hii?
Nimesikia mume wangu.
Eh, unamkumbuka yule rafiki yangu nilikwambia nimesomaga naye anaitwa Kapasta? Ndio huyo amenipigia simu hapa. Nilikuwa nimeongea naye muda mrefu kweli masuala ya kazi. Yuko hapa amenipigia amesema kazi imepatikana mjini kwa ajili yangu. Kwa hiyo yani hapa nimefurahi.
Kwa hiyo sasa mume wangu, tunaondoka wote tunaenda mjini.
Eh. Wewe sasa mke wangu inabidi ubakie. Inabidi ubakie hapa kwa ajili ya kulinda hizi mali zetu.
Mimi siwezi kukaa peke yangu mume wangu, naomba tuondoke wote. Kuhusu mali tusijali, tutakuja kuziangalia mwisho wa wiki mume wangu.
Eh. Bwana wewe bwana mimi naona unachanganya.
Bana mume wangu, naomba unisikilize basi na mimi nisikilize mume wangu na mimi.
Nisikilize bwana. Nisikiliza. Hebu.
Usije nini ndugu yangu, jiona ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini, usije mjini.
Baba, mbona vile unagonga milango kwa nguvu afu hujui hata bei ya huu mlango?
Wewe muone mwenzio yupo humo ndani.
Hayupo, unasemaje?
Oa, ashakichafua kijiweni kule. Alafu si hatuelewi. Yaani anatuzagizia mamavi kule kijiweni. Yaani anapola kila kitu. Yaani paka vitenge vya watu bi mkubwa anaanika yeye anapola tu. Alafu si hatumchekeshi, mwambie akiingia kijiweni. Yaani yeye na sisi tunamaliza tu. Yaani hiyo ni taarifa nakupa umfikishie. Na kama ukiacha kumfikishia, yaani sisi utachukua kule kijiweni utakuja kubeba mzoga tu.
Hebu nisikilize we kijuso mpauko. Umepaukiana kama unapiga picha ya BVR. Ueleweki mbele wala nyuma. Kwanza sikuoni, sijui umesimama, sijui umekaa.
Cha kwanza, huyo muuni mwenzako vile hayupo, utamfuata vile kijiweni, unakijua kijiwe chake kilipo. Aidha mtakutana usiku. Cha pili, usinihusishe mambo yako ni ya kihuni. Kwanza nikikutazama unajiita muhuni. Nikikutazama mwili wako vile unaweza ukafanya kazi yoyote hapa mjini na ukaingiza kipato chako. Cha pili, wewe si muhuni, unajua vile utampata wapi. Na sitaki unihusishe mambo yenu vile ya kuni. Tafuteni kazi za kufanya.
Mimi nimefikisha tu taarifa.
Unajiita muhuni hata chata yoyote ya kiuni vile hauna.
Naona mimi muone na muone mwenzio tuko sawa. Au hujaniangalia vizuri?
We samaki usieleweka ni samaki gani? Naomba uondoke. Naongea vile kwa herufi kubwa, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Au sio?
Sijui unanielewa?
Basi poa. Ila mfikishie taarifa, aache uhuni wa kizamani. Yaani uhuni wa 90 huko. Wakuiba paka kanga vitenge hao ndo anakuletea unavaa.
Kwanza uhuni wenyewe hamuwezi baba. Kuna watu ni wauni, kwanza ukikutana nao sura zao unaona yes exactly hawa ni wahuni. Wewe unajiita muhuni. Unaweza tukafanya kazi. Huna chata yote ya kihuni. Hebu naomba uondoke. Baba unielewe, naomba uondoke. Tena na huyo mpumbavu, ngoja nimfuate. Naona hajanielewa vizuri. Sijala mpaka sasa hivi anajiita muhuni.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini, usije mjini.
Ah, Blaza Kobe, sikia vipi hapa? Ah, fresh. Ah, Blaza Kobe, sema sasa hivi wanao wanaita dharau. Sasa hivi yani ukiacha sufuria nje wamepita nao. Kijiko wamepita nao. Sasa maisha gani tunakaa mtaani?
Kijiko sufuria anapita nacho. Sasa maisha gani mnaishi bwana mdogo wakati watu maisha mazuri mbele mnaishije?
Eh. Sasa bora kijiko mjombangu. Yaani sasa hivi hata ukiweka nguo nje, ukienda ukirudi umeumia. Sasa hivi hapa bi mkubwa kanika nguo zake sana, akanituma vitunguu hivi hapa, mimi nashindwa kwenda ground kupiga mission za hela na kaya kwenda kununua vitumbua, yaani vitunguu kama bi mkubwa mimi.
Dharau hizo. Hizo dharau.
Dharau kweli.
Sema nini? Baba kunguru wote sasa hivi naona kama wanaruka ruka hivyo baada ya kutulia kwenye viota vyao. Sasa mimi nimekuja kontaa mwenyewe hapa. Kunguru wote wanaruka sasa hivi tunapiga mana?
Maana
Tunapiga manati na hatua chini, hatua chini wenyewe tuendelee kutulia. Sababu tumetulia kwa amani.
baridi mimi nakuaminia.
Usikonde. Niachie mimi hiyo kangara, niachie mimi hiyo kangara.
Kizingue sasa. Baridi.
Baridi.
Basi kaka, mimi nashukuru sana na nimekuelewa vizuri tu, lakini kwa sababu yeye mwenyewe mke wangu ndo kang'ang'ania kwenda mjini na kang'ang'ania kabisa, nataka tuende pamoja. Mimi sina budi zaidi ya kwenda naye, sina jinsi nyingine. Alafu pia nakuomba sana ndugu yangu, wakati mimi nitaondoka na mke wangu, kila kitu ambacho nakimiliki, yaani mali zangu kwa kifupi, naomba uniangalizie kuanzia nyumba yangu, shamba pamoja na mifugo, maana ni wewe tu ndio ninayekutegemea hapa, sina ndugu mwingine hapa kijijini.
Ndugu, mimi nimekusikiliza, nimekuelewa. Elewa vizuri sana. Ila sasa kuna kitu kimoja. Wewe ndio mwenye maamuzi. Uende na shemeji au mwache shemeji.
Sawa.
Kwenye swala la mapenzi kwa kweli kuliingilia kati inakuwa ni ngumu sana. Na kingine ni kwamba zile mali zako pale shamba na ile nyumba itakuwa ipo chini yangu. Nitakuangalizia mifugo yako, mazao yako na jinsi ya ulinzi wa ile nyumba pale. Mimi ninachokuombea tu ukifika mjini, jitahidi sana kuwa mama. Mjini kuna vishawishi vingi sana.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa vizuri tu, lakini kwa sababu yeye mwenyewe ndo kang'ang'ania kwenda mjini, kang'ang'ania tuende wote, acha tu nifanye safari ya kwenda naye.
Kwa mimi naona ni vyema. Wawili ni wawili.
Sasa mimi nimekuelewa, basi acha nikajiandae mimi pamoja na mke wangu tuanze kwenda mjini.